Kwanza niliulizwa swali, ulikuwa mbunge mara tatu, ikiharibika ulikuwa wapi? Ningeomba Watana River wafahamu kazi ya oversight yetu ni ya national government, si ya county government. County government wanakuwa oversighted na Senate pamoja na county assembly. Kwa hivyo mimi kule niliko kazi yangu nimefanya. Swali ya pili, research 2015, research 2020. Unasema mimi nilikuwa namba 239 na kuomba ulete hiyo research kwa panelist, manake mimi nina hakika hakuna taasisi ya yoyote ya research iliyonipa namba 239. Ama senior politician. Kinyume na dhana yako, 2021 Peace Africa imenipa cheti cha MP of the Year, kinyume na dhana yako. Rais wa Taifa amenipa Chief of Burning Spears kwa utunzi mzuri wa sheria. Kwa hivyo kama una research, manake umetaja research isiyokuwa na jina, leta kwa panelist tafadhali. Persons with disability umechungwa na katiba ya Kenya, lakini serikali yangu itakuwa na sera maalum na sheria maalum juu ya disability na tuweze kuwapa rasilimali ili muweze kujiinua. Kwa nini unichague? Ili tuboreshe elimu. Kwa nini unichague? Ili tuboreshe karakana. Kwa nini unichague? Ili tulete uwiano. Chama yangu ni Jubilee, rais yangu ni Raila. Mimi ndio gavana wa pekee alomtambua mama kama naibu. Kati ya hawa wote peke yangu ndio nimetambua mama. Ninaomba tujenge serikali pamoja. Picha inaonekana, picha inaonekana wazi. Masuala ya elimu tutaboresha, karakana tutaboresha, kilimo tutaboresha, mazao yatafika sokoni. Njoo mwisho kabisa, huru sijauona na tunda silibaini, ijapo tumepigana tukaongoa mkoloni, limebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru, tunda la huru ni ipi? Mtana River shamba huna. Njoo tunaswe Tana River pamoja, tunaswe Tana River dhidi ya ukabila na ufisadi. Tana River inakwenda kuzama, njoo tuiokoe pamoja. Kuja kwa serikali ya Ali Wario, hii serikali ya Jubilee, hii serikali ya Raila Odinga, hii ndio itaokoa Tana River dhidi ya ufisadi na ukabila inayoendelea leo. Nina hakika tarehe 9 chama ni Jubilee, rais ni Raila, gavana ni Ali Wario, women rep wangu ni Madina, seneta wangu Gorfokayo. Njoo tujenge Jubilee. Masuala ya women and youth empowerment, tunayo program maalum, tunayo program maalum. Moja, tutakuwa na mikopo ambaye haina riba. Pili, hii itawawezesha wao kufanya biashara, kujimudu kimaisha, wenyewe waweze kujiajiri bila kutegemea tegemeo ngine yoyote. Tutakuwa wale vijana ambaye wamemaliza masomo, tunaweza wapa support waweze kujimudu kimaisha, waweze kusimamia biashara. Kwa hii ajenda ya vijana nitakwenda naye kwa swali ya bodaboda. Wakati Mzee Kibaki ali zero rate tax juu ya bodaboda, lengo na maudhui yake ni vijana wengi waweze kujiajiri, wajipe kazi. Tana River pikipiki ni kama bangi, asubuhi inashikwa na kanjo, jioni inashikwa na polisi. Serikali yangu itatoa license yoyote juu ya boda, vijana waweze kujiajiri ili wajipe kazi.